Katika maelezo yako kuhusu mtazamo kuhusu matatizo ya jamii ya Kiislamu umezungumza mengi sana. Katika maelezo yako tunakushukuru, lakini pia umezungumza moja katika vitu ambavyo vinasababisha migogoro na matatizo katika jamii ya Kiislamu ni masuala ya madhehebu.
Sahihi.
Kipi kinachokosewa hapa katika ufahamu kuhusu madhehebu au malengo ya madhehebu ni nini, na watu wanakosea wapi mpaka kuingia katika migogoro?
Sahihi. Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri ambalo umeniuliza. Kosa kubwa ambalo linalofanywa kwa watu kutumia vibaya au kuingiza migogoro kwa mitazamo ya kimadhehebu ni kutofahamu ile misingi yenyewe ya madhehebu, kwamba kila madhehebu ina msingi wake, lakini hakuna hata madhehebu moja katika ile misingi yake imekuja ikaonyesha kwamba madhehebu fulani hayafai. Ina maana waasisi wa yale madhehebu ni kwamba wametumia jitihada zao na fikra zao ili kurahisisha na kuleta mfumo, kuwepesisha mfumo wa namna gani watu wanaweza wakafahamu Uislamu wao, namna gani watu wanaweza wakafikia yale malengo kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Kwa hiyo namna gani tunaweza kuwepesisha njia watu waweze kufahamu rahisi katika njia nyepesi maamrisho ya Mwenyezi Mungu, watu waweze kufahamu kiwepesi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili sasa baadaye waje wafikie lile lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo panapokuja nini? Panapokuja changamoto. Wale waasisi walifanya jitihada zao kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia ili kuweza kuwepesisha katika jamii umma wa Kiislamu waweze kupata njia nyepesi na uafadhali katika kumwabudu nani? Katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini sasa unakuta kwamba kadri ambavyo zama zinavyokwenda, kadri ambavyo zama zinavyozidi, ndivyo ambavyo fikra za watu zinabadilika. Na al-a'da'ul islami, wale maadui wenyewe wa Uislamu, ndio wanatumia sasa nafasi hiyo kuingiza shubha katika jamii ya Kiislamu kwa kuwatumia Waislamu ili waweze kugongana, waweze kuhitilafiana, waweze kupishana, waweze kutengana, na mwisho wa siku sasa ndio unakuta sasa badala ya kuingiza kile ambacho ni lengo lenyewe la hawa waasisi wa haya madhehebu, unakuta sasa lengo linabadilika, inakuwa ni kuanza kufanyaje? Kupigana badala ya kumfikia kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuishi kwa mujibu wa utaratibu wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndio maana sasa unaona leo tunagombana kwa sababu ya uelewa mbaya katika sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu
Tunatengezeana chuki wenyewe wanazuoni kwa wanazuoni kwa sababu ya ufahamu mbaya katika sunna za Bwana Mtume Muhammad, katika shubuha ambazo zimetengenezwa na watu wasiokuwa Waislamu zikaingizwa ndani ya jamii ya nini?
alaihi.
Ya Kiislamu. Jambo ambalo sasa baadaye limekuwa likileta kitu kinachoitwa alfatawatun ashadha, zile fatawa holela, ikiwemo tatizo la atakfiri, kukufurishana wenyewe kwa wenyewe. Yaani wote tunatamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, lakini huyu anamuona kwamba huyu ni kafiri kwa sababu tu kwamba hajachukulia nini? Hajachukulia kile anachokiamini yeye, kwamba anamuita moja kwa moja ni nani? Ni kafiri, anamvua katika Uislamu wake. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo athari ya jambo hili ni kubwa mno katika taasisi zetu, katika ufahamu mbaya katika madhehebu za Kiislamu.
Madhehebu. Shukrani sana. Pia katika maelezo yako umezungumzia sababu za migogoro pia ni taasisi za Kiislamu zimekuwa zikichangia matatizo katika jamii ya Kiislamu.
Naam. Naam.
Sasa tusalie katika swali la mwisho, ni upi wajibu wa taasisi za dini katika kuondoa matatizo haya?
Katika kuondoa matatizo, kwanza kabisa tunapozungumzia migogoro katika taasisi zetu za Kiislamu, pamekuwa kuna migogoro mingi mikubwa na hata imechupa mipaka Mpaka unakuja kusikia kwamba watu wanapiga.